KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa kama nilivyosema, mengi yamezungumzwa. Mwisho ninawaomba, nina karatasi nataka baada ya kufunga hichi kikao nibaki na viongozi wenu wenye viti na makatibu. Kuna baadhi ya maeneo wameshayafanya haya. Tunatakiwa kila kijiwe, wale wote waliokuwa kwenye kile kijiwe kuwe na majina yao, yani jina, picha, nafasi aliyokuwa nayo kwenye hicho kijiwe, kama ni mwanachama mwanachama, kama ni mwenyekiti mwenyekiti, simu yake na sahihi yake. Tunatengeneza mafaili manne. Mafaili hayo manne, faili moja lenye picha original linakuwa la kwenu nyinyi, lakini tunatoa kopi za rangi. Zile kopi za rangi, faili moja la kila kijiwe na kuwa nalo mimi mwenyekiti wenu, lakini faili la pili anakuwa nalo polisi kata. Tunayafanya hayo ili viongozi wangu wawatambue. Hii kazi kama kazi zingine, kama nilivyosema, unaweza ukapata ajali, unaweza ukapata tatizo lolote. Ukifika pale kituo cha polisi, basi ukijitambulisha tu, bana, mimi bodaboda natoka mtaa wa Twiga, tayari kamanda hapa polisi kata anaona kweli huyu ni nani? Huyu ni kijana wangu. Kwa hiyo kwa tatizo lolote utakalopata, basi inakuwa ni rahisi wewe kupata msaada pale wa kusema jamani, huyu ni kijana wangu, namtambua, mwacheni aende, kesho aje tuzungumze, tuone tunaliwekaje hili. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, ili tulifanye kwa haraka, tuwe na hayo mafaili kama nilivyosema ya kila kikundi. Lakini mwisho niwaombe, kuna baadhi ya wenzetu wenyewe na wenyewe mazungumzo yao kidogo yanatatanisha kwenye makundi yetu huko, na kwa kuwa kila kijiwe kina uongozi, naomba nyinyi wenyewe huyo mtu aitwe, akalishwe kwenye vikao, aonywe. Na mkiona huyu bwana hapana, hatuelewi na huyu tunaona kabisa endani na sisi, kwa sababu hayo ni maisha, hizo ni sehemu zetu na hivyo ndio vyombo vyetu vya kupata riziki, tunaendesha maisha yetu na familia zetu. Sasa tukiona huyu anakuelekea siku, basi nipewe taarifa mwenyekiti wenu, ili na mimi nimwite nikae naye. Tukiona hiyo haiwezekani, basi tunaweza tukaambia bwana, hebu katafute sehemu nyingine, nenda kapaki hapa, sisi hatutaki. Mamlaka hayo mimi ninayo ya kumtoa yoyote ambaye tunaona huyu haendani na sisi. Sawa ndugu zangu? Haya, kikao hichi ni kikao kazi cha kupokea maelekezo, na maelekezo ndo hayo yametolewa na viongozi wa chama, wachungaji wetu, kamati yetu ya amani ya mtaa imezungumza, lakini pia tumewasikia makamanda wetu.
Kwa ndani ya vijana kuna vitu vingi, tukiwapa nafasi waeleze, wafunguke, tutapata faida mno. Tusiwazuie vijana kufunguka, kunena. Na mimi nilikuwa na shauri, si tumesafiri kidogo, wenzetu kuna mahali, kwa mfano serikali za mitaa hapa, mnatakiwa kuwe na sehemu kijana akiwa na kero aje aongee, asizuiwe, aseme. Yale yatasaidia mno kusaidia vijana hawa kuto kuingia kwenye vikumbo, kwa sababu kwa mfano kuna kijana anashindwa hata kupata hela ya kula. Ni kweli anaendesha bodaboda, lakini kumbuka mwenye bodaboda huenda sio ya kwake. Bodaboda huyo anataka apate gawio lake kila wiki, na huyu kijana huenda hela anayopata haikizi, lakini kumbe anachohitaji ni maarifa tu ya jinsi ya kutumia fedha anazopata ili aweze kupata income katika maisha yake na aweze kuenda kwenye malengo, lakini hiyo elimu haifikishwi. Sasa inatakiwa kama mwenyekiti wa mtaa, kama OCD.
Kweli nashukuru sana kwa kikao cha leo ambacho kimefanyika katika mtaa wetu wa Twiga. Kwa kweli kimeleta hamasa, Ameweza kutufunua na kutuweka wazi. Kwa kweli tumeshangaa mwenyekiti, jambo alilofanya ni jambo moja kubwa sana ambalo vijana najua tumeweza kuelimika, jambo ambalo limefanyika na mwenyekiti kuweza kutuletea OCD, kutuletea polisi kata, yaani ngazi zote ya uongozi wa usalama wa taifa letu umekuwepo. Kwa hiyo kwa kweli vijana tumeondoka hapa tukiwa tumeelimishwa, na sisi tunajua hii elimu tuliyoipata tutaifikisha hata kwa wengine.
Nilikuwa naungana na kamanda mkubwa hapo, kuna kitu kaongea kuhusu hichi kikao. Mimi nilikuwa naomba hichi kikao kilichofanyika hapa basi na sehemu zingine zote unaenda unachukua mwenyekiti, wanaanzisha kikao kama hichi, unaongea vitu kama hivi, mambo mengine yanaendelea.
Mtazamaji wa KASACO Media, kama ulivyosikia maafisa usafirishaji yani bodaboda. Kikao hiki kimeitishwa na mwenyekiti wa mtaa Twiga, lakini wamehusishwa pia na jeshi la polisi. Lakini nyuma ya kamera tulikuwa na Mohamed, anahakikisha mimi naonekana vizuri zaidi. Lakini usisahau kutazama KASACO Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.